Kivipi?
Itakuwa tumemwandalia mazingira mazuri na mazingira makubwa mtani wetu kwenda kuelekea mbio za nani? Za ubingwa wa ligi kuu msimu huu. Mimi kila siku nawaambia watu, niliwahi kusikiza hotuba ya Mheshimiwa Rais, anasema tusiwaogope wapinzani. Mheshimiwa Rais katika mkutano wa chama Dodoma ya juzi anasema tusiwaogope wapinzani, lakini tusiwadharau.
Wapinzani
Mama Samia huyo anawaambia watumishi wake, anawaambia wasaidizi wake wa Chama cha Mapinduzi CCM, msiwaogope wapinzani.
msiogope, lakini msiwadharau.
Unaona hiyo kauli
Moja kati ya kauli nzito sana hiyo.
ni kauli yenye mazingatio kwa mtu mwenye kuelewa.
Akili
Tusiwaogope Simba Sports Club, lakini tusiwadharau.
mkajisahau na sherehe zenu za harusi ya Aziz Ki, mkasahau kufanya kujiandaa vizuri kuelekea michezo ijayo ya Ligi Kuu Tanzania Bara.
Bato sisi kama Yanga tuna ratiba ngumu sana. Sijajua viongozi wameweka programu gani kwa wachezaji, lakini kwa sisi ambao hatuyajui mambo ya ndani, kwa jicho tu sisi tuna ratiba ngumu sana.
Young Africa.
Na hii ratiba kama tusipoitumia kiumakini zaidi, sisi ubingwa tunakosa. Bado tuna mechi na Singida Black Stars, ubora Singida unaujua. Achana haya maneno kwamba sijui Singida ni tawi lao, sijui Singida sijui nini, lakini Singida wana wachezaji bora.
Mna mechi na Mashujaa.
Lakini Singida ina wachezaji ambao wanaweza wakacheza Simba mpaka Yanga. Sijui unanielewa vizuri Bato.
Nakusikia?
Tunazungumza kwa sababu tunataka kuijenga timu yetu. Tunazungumza kwa sababu tunataka kuwazindua viongozi wetu na wachezaji wetu kwamba sisi tuna vita. Na hii vita yetu sisi haiko tu ndani ya uwanja, mpaka nje ya uwanja tuna vita. Leo hii Simba wanasusubiri, na sio wanasubiri, wanatuombea kwa Mwenyezi Mungu tupate angalau sare dhidi ya Singida Black Stars, wao watatangaza ubingwa. Bato, yani sisi kama Yanga tusitarajie kwamba tutapata msaada kutoka kwa Azam FC.
Shughuli hamna.
Azam anaweza akaipa mechi ngumu sana Yanga, lakini haiwezi akaipa mechi ngumu Simba.
Kwa nini? Kwa nini Azam?
Azam tusitarajie sisi kama Yanga tusitarajie msaada kupata, kwa sababu tunajua kwamba Simba sijui ana mchezo na Azam, sijui Simba ana mchezo na Namungo. Iko kitu hakuna.
Kwa nini?
Licha ya kuwa Simba ameimarika kwa kiasi kikubwa, lakini bado kuna ushirika mzuri kati ya Azam na Simba.
Kwa hiyo Azam anaweza akambania Yanga, lakini Azam akashindwa kuibania Simba, kuikazia.
Miaka yote iko hivyo. Miaka yote iko hivyo. Azam anaweza akapata goli 3 kwa Yanga, lakini haiwezi akapata goli 1 kwa Simba.
Sasa kuna nini kati ya Azam na Simba?
Nimesema Azam na Simba wana ushirika.
Kuna ushirika huo?
Azam na Simba ni majirani. Na ndio maana unakuta mechi ya Yanga na Azam ni kama fainali.
Lakini Azam na Simba shughuli kushne.
Kama wachezaji wa Azam wamefungwa miguu.
Wana Simba ukiwasikiliza wanakuambia kwamba Young Africans mnaongoza ligi kwa sababu wao hawajacheza. Wanaongea wanakuambia wanaongoza ligi kwa sababu mnyama hajacheza. Wanakuambia hivyo wenyewe.
Na ni kweli. Ni kweli. Tunaongoza ligi kwa sababu Simba kucheza mchezo wake Dodoma.
Kwa Simba akicheza shughuli hamna.
Usitarajie Dodoma atakuja kumsurprise Simba. Licha hizi kelele kwamba Simba ananunua waamuzi, lakini bado Dodoma hana kikosi cha kuzuia Simba. Kama ilivyokuwa kwamba Dodoma alishindwa kuwazuia Yanga pale kwenye mji wake wa nyumbani, basi pia siamini hilo kwa Simba.
Kwa hiyo Young Africans inaongoza ligi kwa sababu Simba haijacheza.
Ili sisi tuwe mabingwa tunatakiwa tushinde mechi zetu
Zilizobakia zote.
zote. Tuende tukamfunge Singida Black Stars. Lakini pia twende tukamfunge Pamba. Angalia tunaenda kucheza na Pamba kule. Nadhani Pamba ni timu ngumu. Juzi imeenda kumfunga Azam. Jana imeenda imeifunga timu yangu nyumbani Coastal Union, wana Mangoshi hapo. Na wapa pole sana wana Mangoshi. Sio mnaona vizuri? Lakini Yanga anakwenda kucheza na Pamba. Yanga anakwenda kucheza na Mashujaa.
Mechi ngumu hizo. Kuna Tabora bado.
Mechi ni ngumu, alafu bado tunaenda kucheza kwenye viwanja vigumu.
Kuna Tabora hapo, kuna Fountain Gate.
Ndio maana mimi nikasema sisi kama Yanga tusisubiri Simba ateleze mchezo wake. Sio kitu kirahisi. Kama nilivyowahi kukwambia, hakuna timu yoyote ambayo itakwenda kuzifunga Yanga na Simba mpaka nakuja kukutana na wewe. Mpaka sasa maneno yangu yanaelekea kutimia 100%.
Hivi Yanga kuwa ikiwa mbele kwa michezo kuwa mbele kwa michezo miwili nyuma ya Simba inaweza kusababisha mazingira ya mnyama kukwama au mnyama kupambana zaidi. Yaani inatengeneza mazingira labda vipi hapa? Yaani Yanga inacheza kesho tarehe 17 lakini Simba anakuwa bado hajacheza michezo yake miwili. Inaweza kutengeneza mazingira kwa mtu mmoja hapa.
Simba nadhani anaweza akacheza Jumanne
Anacheza tarehe 19.
19 ya
Na kwa Jumatano.
Jumatano atakuwa anacheza na Namungo.
Anacheza na Namungo. Inaweza kutengeneza mazingira kwa mtu mmoja kwamba huyu mmoja tayari anaongoza michezo miwili, mwingine hajaicheza yake.
Tunawezekana kama tumempa pressure kwa kiasi kikubwa sana.
Simba kivipi?
Ya. Kwa sababu tunaongoza ligi. Kwa hiyo na yeye ili aongoze ligi lazima ashinde. Lakini tuna shida kwenye vilabu vyetu. Na Namungo na Simba.
Eh? Na Simba.
Namungo na Simba.
Vipi? Kwa tawi la Yanga naona mimi na unataka kusema itakuwa mechi ngumu pia.
Namungo na Simba. Namungo na Simba. Shamba la Bwana Heri.
Kuna nini Dosa?
Ngoja malizie hiyo kauli, shamba la Bwana Heri na mbuzi wa Bwana.
Eh? Kwa kuna nini?
Usitarajie Namungo atamzuia Simba.
Kivipi Dosa?
Sio unaona vizuri?
Namungo moja kati ya timu ngumu sana kwenye ligi yetu Dosa.
Sio kwa Simba shehe, sio kwa Simba.
Eh?
Namungo na Azam. Namungo na Azam.
Eh? Kwa shughuli imekwisha.
Mungu atupe umri mrefu.
Kwa hiyo mnyama kashachukua tatu zake.
Mungu atupe umri mrefu. Namungo na Azam. Azam hii ya kina Faisal Salum ifunge Simba. Na hama.
Unahama wapi? Unajua wewe vitu vyako vya mitego mitego ujue. Unaweza kusema unahama watu wakajua unahama timu. Kumbe unahama nyumbani kwako unakokaa. Unajua unatuchanganya, unavuruga Dosa.
Nyumba za kupanga lawama.
Sasa unahama wapi?
Na hama Dar es Salaam.
Ah, kumbe unahama kwa nyumba ya kupanga.
Shehe, hiyo ni nyimbo ya kiuchifu. Nyumba za kupanga lawama.
Ah, sasa mimi nilijua unahama Yanga unaenda timu nyingine.
Nimesema Azam hii ifunge Simba. Anahama.
Wapi sasa?
Hawa leo tu neno nahama. Kwa hiyo Bato tunazungumza kuwakumbusha viongozi wetu. Sio dhambi kwenda kumpa support Stefano Aziz Ki.
Kabisa.
Lakini sisi kama mashabiki wenu tunaweza tukahoji program zinaendelea ingawa haituhusu.
Si maneno yakaanza kwamba watu walifocus na harusi wakasahau majukumu yao ya michezo iliyo mbele.
Na haya ndo mambo ambayo mimi nayahofia sana. Mimi nayahofia sana.
Na watu wanaokera, watu wanaongea.
Kwa sababu hapa likitokea pap mechi na Singida Black Stars tumepata sare tu. Picha zote zinaletwa za Hamisa Mobetto. Mwamnyeto kashika ua, sijui Pacome sijui kafanyaje, sijui Ally Kamwe sijui kafanyaje, sijui huyu alipeleka posa, yote na sote zao.
Na suti zao.
Wewe unajua watani walivyo? Eh?
Dosa anawekwa pale, yuko kibembele anaonyesha watu maji ya kunawa apate pilau.
Sijaalikwa, sijaalikwa.
Sasa kwa nini sasa mtu msemaji mzito wa mashabiki wa Yanga kama Dosa asialikwe kwenye sherehe kama ile? Msemaji wa kuwakilisha mashabiki Dosa.
Bato sijaalikwa.
Au wananga wanakukataa ndugu yangu.
Ukiona baba yako ameoa, alafu baba huyo huyo hakukualika hiyo harusi, mtoto wangu mimi naoa, basi hilo jambo halikuhusu.
Au hawajui kama wewe ni msemaji wa mashabiki wote wa Yanga.
Ngoja basi, shida yako wewe ndio hiyo. Nimesema ukiona rafiki yako unakaa naye unazungumza naye kila siku, alafu amekwenda kufanya jambo, wewe haja kuambia, basi tambua hilo jambo alikuhusu, usikasirike.
Ndio Dosa. Kwa hiyo jambo alimuhusu.
Wala tahafu wala tahzanu, usihofu wala usihuzunike.
Jambo alimuhusu Dosa.
Watu Tanzania kuna watu wakubwa zaidi yangu.
Bana, wachezaji wote wameonekana jana, lakini bwana nikupokose. Mwamba Lusaka hajaonekana. Kaka, nimetafuta picha ya Mwamba Lusaka haipo.
Sikufuatilia mitandao ya kijamii, sijafuatilia.
Wewe Chama umeona kwenye suti zile?
Sijafuatilia mitandao ya kijamii kuhusu swala hili.
Mwenyewe anakuambia Chama hataki mambo ya kipuzi, hataki maigizo Chama. Nasema mimi sitaki bwana.
Sio, umeelewa vizuri?
Sijafuatilia, kwa hiyo siwezi nikalizungumza kitu ambacho sijafuatilia.
Lakini
Lakini mimi la kwangu nataka kusema tusijisahau kwenye harusi. Tusijisahau kwenye nini?
Harusi.
Kwenye harusi. Tuna michezo migumu. Na kwenye hiyo michezo ni michezo migumu kabla hatujakutana na Simba. Kuna rafiki yangu mmoja ananiambia, "Wewe mbona unaogopa Simba?" Sasa kwa nini nisimwogope Simba?
Mbona ukimzungumzia Yanga unazungumzia na Simba? Wanakuambia hivyo.
Kuna mmoja juzi ka comment ananiambia, "Yaani Dosa, Yanga tumeshinda goli 6. Lakini unazungumza kama vile huna furaha. Au wewe ni Simba?" Aje nimeiona ile comment nimecheka sana.
Anakuambia Yanga imeshinda 6 lakini furaha hauna.
Sasa unajiuliza, sio kila siku Mungu atakupa furaha.
Ndio mwingine Yanga inashinda lakini Dosa ufurahi.
Mungu anashasema tutawajaribuni nyinyi kwa dhiki, tutawajaribuni nyinyi kwa misiba, kwa njaa.
Kwani
Inawezekana wakati tunazungumza mimi na wewe nina njaa.
ha?
Shehe, njaa amehitaji Mwenyezi Mungu.
Kumbe ile mechi wakati inachezwa juzi Yanga anashinda 6, Dosa uko
Ngoja basi, njaa imezungumzwa na Mwenyezi. Tena amesema nitawajaribuni.
Dosa uko ajala juzi.
Waja wangu nitawajaribuni kwa dhiki, nitawajaribuni kwa maradhi, nitawajaribuni kwa nini? Kwa njaa.
Eti Simba ikishinda Dosa huwa anaongea kwa mizuka yote. Yanga ikishinda Dosa anakuwa mnyonge sana.
Nimeziona zile comment. Lakini uzuri watazamaji wako ni waungwana sana. Mimi vile wanavyonitukana nafurahia sana. Na sana.
Kumbe unafurahia matusi eh?
Sana.
Kwa nini?
Nafurahia tu matusi. Kwa sababu naamini chura unapompiga teke ndio unamuongezea mwendo.
Mwendo.
Na hakuna mtu anaojengwa kwa sifa. Sio, umeelewa vizuri?
Sifa nzuri mara nyingi hazikupeleki mjini.
Sio mjini. Sifa nzuri pekee hazikujengi ukawa strong.
Ziwe mchanganyiko hivi.
Na ndio maana shuleni tukua tukikosea tunachapwa. Na ndio maana madrasa tukua tukikosea tunafanyaje?
Unachapwa.
Tunachapwa.
Inabidi ukosee ili urekebishwe. Ujue.
Na ndio hivi sasa tunapoona kutukana. Ina maana pale unapotukanwa unapata namna nyingine ya kufanyaje, ya kujirekebisha. Lakini mimi niwaambie mashabiki wangu wa Yanga, mimi ni mwenzao, na mimi ukichana damu yangu utaonekana Yanga. Na kuna story moja sija kukupa bato. Nyumbani kumebaki mabinti wawili.
Nyumbani wapi?
Nyumbani kwetu. Wamebaki mabinti hawa.
Kwa familia yenu. Yaani Yaani kumbe Dosa wewe una wadogo zako wawili.
Vyombo. Hawa.
Wawili. Sasa mbona Dosa hujawahi kunionyesha?
Sababu nitakuonyesha wakati ukifika.
Wote nao mimi hao.
Muda ukifika nitakuonyesha wadogo hawa na ni visu vya maana.
Inabidi niwe shemeji yako Dosa. Inabidi niwe shemeji.
Lakini nimewaambia wazee. Nimewaambia wazee. Litakapokuja swala la posa, kabla ya kumuuliza mwanaume ni dini gani, kwanza muulize wewe ni timu gani.
Kwani kwenu utakoniambia wote Yanga?
Ngoja. Kabla ya kumuuliza wewe mwanaume wewe ni dini gani, kwa sababu sisi imani yetu ya Kiislamu inapoletwa posa, kwanza hakikisha huyo mtu ni dini gani.
Gani?
Lakini mimi nimewaambia wazee wangu, mtanisamehe. Na Mungu hapa atanisameheje? Atanisamehe. Kabla ya kuuliza huyo mtu ni dini gani, kwanza muulize wewe ni timu gani.
Kwa hiyo akiwa mwananchi, akiwa Simba.
Mpe. Nimewaambia ikitokea ni Simba, hata atoe bilioni 1 kwa mdogo wangu wa kike asipewe mke.
Kwa hiyo Dosa atakusema kwamba katika familia yenu wewe, yenu hakuna shabiki wa Simba.
Hakuna.
Wote Yanga.
Wote wananchi.
Basi itabidi uniozeshe mimi.
Nimesema uwe si uwe wewe na wewe mwananchi.
Uniozeshe mimi. Kwani mimi wewe timu yangu unaijua Dosa?
She. Nisikilize vizuri. Nimewaambia wazee. Itapoletwa posa nyumbani kwetu, kabla ya kuulizwa huyo mtu ni dini gani, basi kwanza ulizwe ni timu gani.
Kwani wewe sawa? Kwani mimi huwezi kunipa?
Angoja basi, tumeelewana. Kabla kuulizwa huyo mtu ni dini gani, kama imani yetu ya dini inavyosema, muulizeni kwanza ni dini gani.
Haya, mimi nikija
Kwanza muulize wewe ni timu gani. Ukigundua kwamba huyo mtu ni shabiki na mwanachama wa Simba, mke huyo asipewe.
sawa, mimi ni timu gani unanijua?
Hivi bato leo hii aje Kisugu kwetu aseme apose tumpe mke.
Okay, mimi nimeacha Kisugu, mimi timu gani?
Kichwa kile kilivyo tumpe mke.
Mimi timu gani bwana?
Mimi nakujua wewe ni mnyama.
Mimi Yanga bwana.
Mimi nakujua wewe ni mnyama.
Mimi mwananchi damu kaka.
Nina ushuhuda kama Israeli Mboni. Nina ushuhuda wa kutosha.
Mimi kaka.
Nina ushahidi wa kutosha.
Kwa mimi utanyima mke huko.
Wewe ni mnyama.
Kwa mimi sikuite shemeji kwa sababu mimi
Nisikilize basi bato, mbona unataka tugombane? Nimesema nina ushuhuda kama Israeli Mboni.
Ushuhuda wa kwanza.
Wewe ni mnyama.
Ushuhuda wa kwanza.
Simba ikifungwa unaumia.
Simba ikikosa goli unaruka. Kweli sio kweli?
Sio kweli.
Akataa basi.
Sio kweli.
Kataa.
Sio kweli. Yanga ikishinda, ikifungwa.
Unaumia. Unaumia.
Doza, shukrani kaka.
Asante sana.